Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah dhul kibriyai wal jalali wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu alladhi istawa ala akmalil hali wa ala alihi wa sahabatihi bidawami mamari al-ayami wal ahwali. Ama ba'd, watukufu tuliohudhuria katika majlisi hii kubwa sana ya kumzungumza kiumbe wa pekee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muumba wa pekee na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiumbe cha pekee. Allahu yeye ni muumba wa pekee. Hata ile ukisema kul huwa Allahu ahadu, mara nyingi tafsiri yake sio sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tafsiri yake Mwenyezi Mungu ni wa pekee, kwa sababu ukianza kuhesabu ukileta idadi itabidi ifuatie idadi nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Na ukija kwa kiumbe ambacho ni kiumbe cha aina ya pekee ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu Mungu ni wa pekee na mtume ni kiumbwa cha pekee, ndiyo ikawa la ilaha illa Allahu Muhammadu. Wasomi wanajua ni atfu gani imetumika pale. Likikutana jina na jina bila herufi ya atfu katikati, wanajua ni atfu gani. Sijui itakuwa ni bayani nini, na kama nikiwa ni atfu bayani, mizani yake inakuwa ni nini kwa Mwenyezi Mungu kujikutanisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam tukimzungumza hatutamaliza mpaka kiyama kitasimama. Ukimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila siku kila siku kila siku, yani saa 24 24 24 24 24, dunia itaisha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajafanyaje? Hajakwisha. Mimi nimetangulizwa kuzungumza kwa sababu ni kuni ndogo. Wale wawashaji wa moto wanajua hata kama ni mkaa ukitaka kuwasha, basi unatanguliza vimikaa vidogo vidogo, ndio vinashikisha mikaa mikubwa. Na kama ni kuni huanza zile ndogo ndogo, alafu baadaye ndio magogo yakashika. Ndiyo sababu ya watu kuniteua ili nianze kutoa cheche, magogo yaje ya wake. Mimi kuna somo nimelichagua. Nimelichagua somo hili kwa sababu ambazo naomba nizitaje. Nimechagua somo la asidqu. Nimelichagua hili kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo tunamzungumza, alipokuwa tumboni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya tumbo la mama yake alimpa vitu vitatu.
Ambavyo vitu hivi akaja kuvithibitisha kwenye Qur'an. Alipompa Qur'ani akaja akavithibitisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko tumboni, alipowekewa roho tu akawekewa na vitu vitatu. Akawekewa arrahma, akawekewa arrafa, akawekewa alin. Akiwa tumboni roho inawekwa kwenye mwili wake na vitu vitatu vikawekwa: arrahma, arrafa, alin.
Hebu tumsalieni Mtume jamani.
Allahumma salli. Ambapo Mwenyezi Mungu vitu hivi alipompa Qur'ani pia akamthibitishia. Moja ni ambayo tumesomewa na Sheikh aliyetuburudisha, wama arsalnaka illa rahma. Hiki ni kitu alimpa tokea tumboni, lakini pia alimpa arrafa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, alafu bilmu'minina raufu arrafa. Lakini akampa alin, fabirahmati min Allahi linta lahu, fabima rahmati min Allahi linta lahu. Hivi ni vitu alipewa tokea tumboni akazaliwa navyo. Sasa kwenye rahma ndiyo kuna asidq. Sidqi imo ndani ya rahma. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu yoyote asiyekuwa na ukweli hana rahma. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kuchagua asidq, kwa sababu ni kitu Mtume swalla salam alichozaliwa nacho. Lakini baada ya kuzaliwa Mtume wetu Muhammad swalla salama, Mwenyezi Mungu naye alifanya asidq, alifanya hiyo sidq. Kwani Mtume swalla salama akiwa yuko mimba, viumbwa vya baharini vilimuomba Mwenyezi Mungu Mtume swalla salama atakapozaliwa, kabla hajanyonyeshwa na mamaye, wamchukue wakampeleke aende akafanye utalii baharini, mtoto mdogo.
Hebu tumsalieni Mtume jamani.
Kwa hiyo walimuomba, wakamuomba Mwenyezi Mungu akawathibitishia waadi wao waliouomba. Baada ya kuzaliwa Mtume, akachukuliwa Mtume akapelekwa kwenda kutufishwa. Tufishwa, maelezo haya ukiangalia Shamailu Rasul ya Ibn Kathir, mwisho mwisho kabisa wa kitabu utakuta maelezo haya. Viumbe walimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampeleka baharini, wakaenda kushereheka naye, halafu wakamrejesha.
Sallallahu alayhi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia aliwafanya sidqi kwa viumbe. Lakini pia nimechagua sidqi, ukweli, kwa sababu sifa ya pili baada ya utume ni asidqi. Wa man yuti llaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim mina nabiyina, halafu wasidiqi. Na hata Qur'ani aya nyingi zimesajili mitume wengi, ukisoma utakuta sidiqan nabiyya, sidiqan nabiyya. Lakini pia nimechagua sababu nyingine ya kuchagua asidiki kwa sababu kiumbe bora baada ya mitume wote, kiumbe bora baada ya mitume wote ni Abubakari As-Siddiq. Kwa hiyo alisifika kwa sifa ya As-Siddiq. Lakini pia nimechagua sidqu kwa sababu hata mtu akifa, wakija kumhoji malaika anatakiwa aseme kweli. Yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, as-sidq.
Sallallahu alayhi. Msalieni Mtume.
Lakini pia kiyama, wako watu Watakuwa wamestahiki kuingia motoni, watasamehewa kwa kusema ukweli. Sidq. Sasa baada ya kueleza sababu zangu za kuchagua hiyo, lakini pia kilichonisukuma, jana nilipata kuhudhuria semina ya viongozi. Sheikh Isa Uthman Isa alipokuwa anafunga semina ile alizungumza sifa za viongozi, lakini kitu cha kwanza alichoanza nacho alisema kiongozi lazima awe na sifa ya ukweli, asidq. Hizo ni sababu zilizonivuta. Nimeamua kutoa kitabu ambacho watu wengi mnacho. Nimetoa kitabu kwa sababu nimeona utaratibu wa Sheikh Hassan anapofanya mambo, kama vile kwenye semina nimeona watu wana kumbukumbu, wanasoma kwa vitabu. Sasa mimi nikaleta hii angalau mtu akiondoka nao atasema ni kumbukumbu ile tulipokaa Furahisha pale, kilitolewa kisomo hiki na mtu asiyekuwa na ilmu.